Lakini ule mtu ambaye tunatarajia atusaidie kupigana ufisadi ishe, yeye ndio yeye anatuma vijana waende wapige kijana yetu wa Waluhya huku. Na Raila amesahau huku huku ndio alikuwa anakuja kuomba kura, na huku ndio yeye ndiye alipata kura mingi sana hata kuliko huko kwao. Sasa amejisahau hiyo. Na mimi nataka nikuulize Raila, hii mchezo umezoea kufanya, kila serikali ikiingia unatafuta handshake, kila serikali unatafuta handshake. Utakuwa unaingia kwa serikali na unakuja unapiganisha vijana. Umetuma vijana wameenda kuumiza PK Salasya. Si PK Salasya bado kijana mdogo sana. Na ni kijana ambaye sisi tunategemea huku Western kwa upande wa vijana wa Luhya. Sasa ukituma vijana waende wapige PK Salasya, hapo unatusaidia na chochote kweli? Alafu wewe ndio huyo utakuja hapo anza kusema tupitishe huyu Ruto aende. Sasa mimi nataka nikuulize, Ruto ndiye amekwambia ununue vijana ama ndio umeamua ununue vijana Ruto nani bwana Raila? Raila, utuheshimu na uheshimu Waluhya. Na kama unataka utuambie hautaki Waluhya, na tuheshimiane Raila, you are too much. Na uache mchezo ya handshake. Hii miaka tumekuambia ikiisha 2027, wewe fagia vitu zako, enda Bondo, wache kutusumbua na mambo ya handshake. Kila mtu amechoka na wewe. Umefukuza Rigathi, umefukuza wakina nani kwa serikali, wewe ndio huyu tu, wewe ndio unabaki huko. Kila serikali ukiingia, wewe ndio shida, wewe ndio malaria, wewe ndio HIV, wewe ndio typhoid. Tafadhali Raila, pumzisha uzee wako polepole. Pesa ambayo ulipewa, kula polepole, panguza na kitambaa, ukikula chochote unataka, lakini usikule ikikupea nguvu uende upige wakina PK Salasya. Wewe mwenyewe unakosoa vijana wakikosea, wewe mwenyewe wakikuja kukosoa unajamu hapo unataka kupiga watu. Hiyo tabia umfanya Nyayo, kama sheria itachukuliwa vijana wakamatwe. Ruto tutakushtumu sana, nitakulaumu pakubwa, tajua serikali ndio imebeba magaidi. Hata watu walipiga PK tutasema ni maaskari, si raia.